Mganga Mkuu wa Serikali Dr. Aifello Sichwale amewapa mikakati minne watumishi na wadau wa sekta ya afya nchini ili kufikia lengo la huduma bora za afya nchini, kwani ameeleza kuwa kumekuwepo na wingi wa ufeki ambao umekuwa ukipelekea kushindwa kutoa huduma bora. Dr. Sichwale amesema hayo leo Aprili 13 mwaka 2022 wakati akifungua mkutano wa pili wa tathmini ya utoaji wa huduma kwa wadau wa afya wa sekta binafsi nchini.
Binafsi. Kwa eneo lingine ambao lazima ili uweze kupata hiyo huduma bora, lazima uhakikishe kwamba dawa, vifaa tiba na vitendanishi vinapatikana kwa wakati wote vyenye ubora. Nimemaliza neno vyenye ubora, maana ufeki nao ni mwingi mno. Kuna kipindi fulani mkuu wangu wa mkoa mahali fulani hivi aliniambia, "Dokta, hivi hapa kuna shida gani? Nini?" Alikuwa anatibiwa hapa kwetu hapati nafuu, akapewa rufaa kwenda India. Dawa alizokuwa anaandikiwa hapa hizo hizo ndo alizoandikiwa kule, lakini akapata nafuu na akapona. Shida iko wapi hapa? Kwa hiyo kwenye dawa ndo masema kwa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vyenye ubora. Lakini eneo lingine ni eneo la watumishi, kwamba kama hatutakuwa na watumishi wenye weledi kwenye sekta binafsi na kwenye sekta na serikalini, basi hii ndoto ya kukua kupata kutoa huduma bora tutabaki tunaongea, itabaki kuwa nadharia. Kwa hiyo lazima tuwe na watumishi ambao wana weledi wa kutosha, wamesoma hiyo kitu anakijua, lakini wana nidhamu kama watumishi wa sekta ya afya. Lugha, rushwa, sio kwamba ziko tu huko, hata kwenu tunapata, lakini negligence. Negligence kwa Kiswahili ni negligence, yani unatoa tu huduma bila kufuata utaratibu. Haya mambo yote yanaathiri utoaji wa huduma. Lingine kubwa zaidi na amelizungumzia hapa ni utoaji wa huduma unaozingatia miongozo. Wajibu wa kutoa huduma za afya kwa wananchi ni wa serikali, hiyo liko wazi. Lakini kwa namna moja nyingine mazingira kutoa huduma inaweza kuwa magumu sana. Kwa ndio maana serikali ikaitisha, ikakubali sekta binafsi nayo ishiriki kwenye kutoa huduma. Lakini kwa utaratibu upi? Serikali inatoa miongozo kwamba mwongozo wa kutoa huduma ni huu. Kwa sisi wajibu wetu sisi kama private sector ni kuendelea kutoa huduma kwa kufuata miongozo inayotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya. Na hapo sasa ndio kwenye ishu kubwa. Kama ili uweze kuangalia mlolongo ambao wa kupata ithibati uweze kufikia kule, kama hauwezi kufuatilia utoaji wa huduma kwa kuzingatia miongozo, hiyo ni ndoto, hutaka ufike huko. Lakini vile vile alivyosema ndugu zangu, mipango mingine ya serikali katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma kwa wananchi tangu mwaka tulipata uhuru, ni serikali imekuwa ikitoa mipango mikakati ambayo inaelezea mwelekeo katika sekta ya afya kwa miaka 5 uwe namna gani. Na tunavyoongea sasa hivi tayari mwaka jana 2021 wizara imeshazindua mpango mkakati wa sekta ya afya wa 5, na mle ndani kuimarisha mahusiano kati ya tunaita hizi PP tatu zile, imo imeelezwa vizuri sana. Kwa hiyo niwaombe sana, ni vizuri mkausoma ule mwongozo uweze kuwasaidia ule mpango mkakati, ili ujue serikali inataka nini katika mambo ya afya. Lakini tumeona vile vile hatua nyingine ambayo serikali imeendelea kuchukua ni kuhakikisha kwamba kuboresha afya ya msingi, kujenga vituo vya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mikoa, zile za maalum na taifa. Vile hivyo hivyo hata kwenye sekta binafsi tumeona mnaendelea kuchukua hatua, mnajenga hospitali za kisasa, vituo vya kisasa. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hiyo miundombinu ambayo mnaijenga inazingatia miongozo ambayo serikali inataka. Lakini eneo lingine nimefurahi sana kwamba sisi kama sekta ya afya tunakwenda pamoja kwa kutekeleza hii miongozo. Hata ule mwongozo wa ubora, quality improvement, tuliuandaa pamoja, na katika utekelezaji tathmini yake tulifanya pamoja na sekta binafsi mlishiriki sana. Hongereni sana.
Hata wakati ile tunaanza ile habari za star rating, na penyewe mlishiriki na baadhi ya vituo vya sekta binafsi vilifanya vizuri hata kuliko hata upande wa serikali. Kwa hiyo ni jambo la muhimu ambalo tutakiwa sisi kama wataalamu tuendelee kulisimamia. Na kwa nini tunataka standard iwe moja kwenye sekta binafsi na serikali? Yeye mwananchi akishaona pale ni hospitali, mwananchi anatakiwa na ile informed choice, achague yeye aende wapi. Sasa atakaa kute standard ni ile ile, si ndio ndugu zangu? Akute standard ni ile ile. Sasa pamoja na mambo haya, mimi ndugu zangu niseme changamoto kidogo mbili tatu ambazo nimeziona kwenye sekta ya afya nikiwa katika mamlaka ya serikali za mitaa na mpaka sasa hivi. Moja ni ushiriki wa sekta binafsi katika kushughulikia yale magonjwa ya milipuko. Hapa hapa na shida. Mimi niwaombe katika wakati mnapokuwa mnajadili hapa, hebu njoneni na ushauri namna gani sekta binafsi ishiriki kule kwa tija. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa salama kama hatutaimarisha ufuatiliaji wa magonjwa, yani surveillance. Hatutakuwa salama. Na nimewaambia kwamba wananchi yeye uwezo kumpangia aende wapi, anaenda mahali popote. Na tumeona huku wanakuja katika vituo vyenu, lakini hatupati feedback kwamba wewe katika robo hii au mwezi huu umekutana na ugonjwa ya haya magonjwa ambayo yatakayo kutolewa taarifa ya wangapi, ili tuweze kupanga kwa pamoja namna ya kushughulikia. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, issue ya surveillance katika private sector, namna gani tunaboresha ili kuhakikisha kwamba tunakuwa au tunachukua hatua muhimu za kudhibiti magonjwa ya milipuko. Na tumejifunza sana kwenye Uviko 19. Kwenye Uviko 19 sekta binafsi imefanya kazi nzuri sana. Na mimi bahati nzuri leo nilikuwa mimi niko Arusha. Kwa hiyo naelewa sana katika eneo hilo, hongereni sana. Shida ni kwenye kufuatilia ili tuweze kunusa mapema hatari ambayo na sisi wenyewe kwa ajili ya afya zetu, lakini na kwa afya za wengine. Hebu leo naomba mlijadili hili vizuri, afu njoneni sasa ili na sisi tuweze kushauri namna gani tuende katika ile eneo. Lakini changamoto nyingine ambayo inayotoka kwenye sekta binafsi ni mtawanyiko wa hivi vituo vya binafsi. Vingi viko mjini, vijijini kule hakuna. Sasa ukipiga kona hivi, kama hujakutana na duka la dawa baridi mnaita DMDM, unakutana na pharmacy. Hujakutana na pharmacy, unakutana na zahanati, unakutana na polyclinic, unakutana na, yani shida tu. Sasa kweli kama tunataka kutoa huduma ambazo zinazingatia usawa, usawa wa kijinsia, usawa wa kipato, bila kuangalia ni mjini na vijijini, kwa kweli hebu tuangalie. Si nyinyi hapa ni shahidi. Vituo vingi sekta binafsi mmesaidia serikali viko mjini, lakini vijijini bado. Mimi nashukuru sana, huwa nafarijika. Nilienda halmashauri moja inaitwa Ngorongoro. Ukienda pale walijenga ile hospitali mwaka 1958 ndio ilianza kufanya kazi. Inaitwa Endulen. Ni porini kweli kweli. Ukienda pale Waso, ile Waso Hospital walijenga nani yule wale wa missionary. Yani ni mbali kweli kweli, kama pako hivi miaka hii ya leo, mwaka 1959 palikuwaje? Sasa unaona kwamba hao wenzetu kweli walikuwa na wiwa kutoa huduma kwa watu ambao wako marginalized. Lakini sasa hivi hebu tuseme ukweli. Kweli nia yetu ni kutoa huduma au tunataka kufanya biashara? Na kama kweli ni kutoa huduma, basi tuangalie kwa macho mawili, tuwakumbuke na ndugu zetu. Na kama mnavyojua watu wengi wako wanaishi vijijini. Lakini sasa hivi serikali imeboresha sana maisha ya vijijini na kijijini, hamna tofauti, au sio bwana? Ukienda kule moto unawaka, umeme unawaka, maji yapo, barabara nzuri. Kwa nini nyinyi msiende kuwekeza kule? Kwa nini hizo polyclinics msiendeze kule? Lakini issue nyingine ni issue ya watumishi. Changamoto. Baadhi yenu mnapokuwa mnaomba vibali vya kuanzisha hospitali, kliniki mbalimbali, mnatuletea orodha nzuri sana ya watumishi, naye huyu, naye huyu, naye huyu, naye huyu.
Na sisi tunakubali, tunaridhika, tukija kweli watuonyesha ni huyu na huyu. Lakini baada ya muda hawapo tena. Sasa tunajiuliza wanageukia wapi hao? Sasa hapa msipokuwa na mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba mnakuwa na watumishi wenye weledi kama nilivyosema, huko tutakwenda kwenye nani hapo kwenye ubora wa huduma na kujitangaza kama alivyosema ndugu yangu hapa. Hapo wanasema tuna saa 1:30 tunashindwa. Saa 1:30 tunashindwa. Na sisi kama serikali leo ni fursa ya kuongeza wigo wa ajira kwa Watanzania. Sasa kama wewe umesema unao 20 ambao wana qualify kuanzisha level fulani ya kituo, na sisi tukaridhika kama serikali, alafu baadaye baada ya tukiondoka unabaki na wawili, tafsiri yake ni nini? Na watu wetu wakija huku mnakuwa wakali kupeleka maneno huku na huku, lakini ukweli ni kwa tumevunja sheria. Kwa hiyo mimi naombe sana, kama kweli tunataka kuwasaidia Watanzania, tuende katika namna hiyo. Eneo nyingine ni changamoto ya uwepo wa vifaa. Huku nako ni kasheshe. Huko nako ni kasheshe. Nilikuwa namuuliza mtu mmoja, nikiwa RMO mahali fulani hivi. Wewe jamaa wewe, mbona sisi kwetu pale yani vituo kule vya maabara, vifaa vya maabara, kila baada ya siku mbili RMO ikifaa atupime 1 2 3 nini, mashine imeharibika. RMO atupime nini nini, control hamna. Nini? Lakini ile ya fulani pale ambayo ni ya binafsi, hivyo vifaa havijai kuharibika hata siku moja. Ni kweli haviharibiki? Hapo na penyewe ni maeneo ambayo nataka kweli mnapopata fursa kama hii tujadiliane kisawasawa kwamba jamani, sisi ndio tumepewa nafasi ya kuboresha huduma za afya katika nchi kwa wakati huu.